Majina yangu ni John Maria, ni wakili nayemwakilisha mteja wangu George Skodulos, mkurugenzi wa kampuni ya Serengeti Holding Limited. Serengeti Holding Limited ni kampuni ambayo imefanya uwekezaji kwenye mgahawa maarufu hapa mjini Arusha, unaitwa Raps. Mgahawa umekuwepo tangu mwaka 2011 mpaka leo ni zaidi ya mwongo mmoja. Biashara ilikuwa ikifanyika pale na ni mgahawa umekuwa maarufu sana hapa Arusha kwa biashara ya burger, pizza na vyakula vingine ambavyo ni take away. Sasa mteja wangu kimsingi ni mpangaji wa halmashauri ya jiji ya Arusha na alipata upangaji huu mwaka 2007 baada ya kupewa mkataba na halmashauri, na amekuwa akifuata masharti yote ya mkataba wake ikiwemo kufuata taratibu zote za kibiashara, kuwa na leseni halali, kujisajili na kama mlipa kodi kwa jiji, lakini pia na kujisajili kama mlipa kodi wa halmashauri wa mamlaka hapa Tanzania. Sasa katika hali ambayo itazamiwi, biashara ambayo imekaa zaidi ya miaka 13 hapa Arusha, mkurugenzi wa jiji aliamuru mgambo wakavamie sehemu ya biashara, wakavunja, wakaharibu na kuchukua mali zote za ule mgahawa. Ifahamike kwamba ule mgahawa ni mgahawa ambao ulikuwa umetengenezwa kisasa, ulikuwa upo kwenye tela maalum. Tunasema gari lakini ni tela maalum ambalo mle ndani kuna majiko ya gesi ya kisasa, kuna sensa za kuzuia moto, kuna majenereta, kuna solar systems na miundombinu mingine mingi ambayo ilikuwa inafanya biashara ifanyike. Lakini tangu wakati huo mpaka anakuja kuvunjiwa, alishajenga katika eneo lake la biashara choo cha kisasa, alishajenga sitting cage ya watu ambao walikuwa wanakaa na wateja wake. Kwa hiyo amefanya investment peke yake ya zaidi ya milioni 154, na ni biashara ambayo imekwenda kwa muda mrefu sana. Sasa tarehe 3 mwezi huu Mei, mgambo wa halmashauri walienda wakavunja lile eneo, wakachukua bidhaa na mali zote, wakaharibu miundombinu yote ya biashara bila kutoa notice, bila kutoa taarifa, bila kuwa na uhalali wowote wa kisheria au wa kimazingira wanaowafanya wao wafanye jambo hilo. Jambo hilo ni kinyume cha sheria, ni uvunjifu wa mkataba, lakini vile vile ni jambo ambalo linakwaza uwekezaji katika nchi. Tunaelewa kwamba serikali katika ngazi zote, serikali kuu na serikali hizi za mitaa zinafanya jitihada kuongeza ajira. Mwekezaji Serengeti Holding alikuwa ameajiri zaidi ya Watanzania 15 wanaofanya kazi kwenye mgahawa ule, wote wamepoteza kazi. Kwa leo tumekuja halmashauri ya jiji ya Arusha kumletea mkurugenzi barua na ameshaipokea. Ameipokea leo tarehe 9 mwezi wa 5 barua au notisi ya siku 30 ya kumtaarifu kwamba tutamshtaki. Tutashtaki jiji la Arusha na tutamdai fidia ya zaidi ya milioni 365 kwa sababu ya uwekezaji uliofanyika pale, ubomozi, lakini pia kuharibu jina la biashara ambalo leo hata mteja wangu akirudishiwa vitu vyake itabidi achukue muda mrefu kulijenga tena jina hilo ambalo limejenga kwa zaidi ya mwongo mmoja. Kwa hiyo notice imemtaka mkurugenzi alipe gharama hizi zote ndani ya siku 30. Asipofanya hivyo, mteja wangu amenielekeza nimshtaki mahakamani, nimdai fidia, nimdai riba, usumbufu na gharama za kesi itakayokuwa tumeifungua, na mambo mengine ambayo pia mahakama inaweza ikaamua kwamba halmashauri ilipe. Kwa hiyo tumemwambia kwenye barua yetu kwamba tunaamini utafanya kazi kama mtu mwenye weledi, ulipe hizi gharama ndani ya siku 30. Usipofanya hivyo tutakushtaki. Kwa hiyo ndio jambo ambalo tumelifanya leo, na kuanzia leo tarehe 9 tunahesabu siku 30. Tunategemea mkurugenzi atafanya kazi kwa weledi wake, kama mtu anajua maana ya jiji kama la Arusha ambalo jiji la utalii, anajua maana ya uwekezaji ambao serikali yake iliyomwajiri inahangaika kutafuta wawekezaji dunia nzima waje kufanya uwekezaji. Na halmashauri ya jiji la Arusha na madiwani wake tumewafahamisha kwamba kama kuna masuala ya rushwa tumepeleka nakala vile vile TAKUKURU kwa ajili ya uchunguzi kama kuna masuala ya rushwa, kwa sababu inaonekana kuna mshindani wa biashara ambaye pengine ndio ana instigate hivi vitu, anaweka mazingira ambayo sio ya kisheria ya kumuondoa mpinzani wake wa kibiashara. Kwa hiyo tumepelekea nakala pia TAKUKURU mkoa wa Arusha, tumepelekea pia nakala mkuu wa mkoa wa Arusha, tumepelekea mkuu wa wilaya. Wote hao waangalie jambo hili kwa sababu masuala ya uwekezaji na masuala ya ajira na masuala ya biashara ni masuala ambayo yanataka kukuza uchumi wetu, na serikali imejaribu kufungua milango kutoka katika zama zile za giza za kuvunjiana biashara Lakini naona pengine watu wa Arusha kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi pengine hawajalijua jambo hili. Sasa njia ni mbili tu. Moja, alipe pesa ambazo tumemtaka alipe kwenye barua. Mbili, anaenda kulipia mahakamani. Kwa achague njia ipi inafaa, na ndio ujumbe ambao tumemletea kwenye notice ya siku 30. Mkataba wa upangaji wa Serengeti Holding Limited, Bwana George na mke wake ambao ni wakurugenzi, ulikuwa unaanza mwezi tarehe 7 Septemba mwaka 2007, unakuwa renewed kila baada ya mwaka kwa halmashauri kutoa leseni. Maana ile biashara ilikuwa licensed, ilikuwa ni biashara yenye leseni. Kwa hiyo anapokuja halmashauri kuomba leseni, anapewa leseni yake, leseni ambayo anayo mpaka sasa hivi kwa mujibu wa nakala ambayo anasema tumeimarisha kwenye barua tumpelekea mkurugenzi, inaisha tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023 mwaka huu. Leo ndio kwanza mwezi wa 5 ameshavunja tayari mkurugenzi. Kwa hiyo kila leseni inapokuwa renewed, maana yake ni mkataba umekuwa renewed. Sio kama umeelewa? Kwa hiyo ana leseni halali ya mwaka huu ambayo amepewa na halmashauri, lakini pia amekuwa akilipa kodi. Na hii kodi ya kuwa analipa kwa mkurugenzi mkononi kwake au kwa diwani au kwa nani, analipa kwenye serikali, inakuwa generated hapa ofisi ya halmashauri control number ya kulipia, kuna namba maalum ya kulipia ile kodi. Anapewa kwa jina la kampuni yake au kwa jina lake binafsi, analipa, na kodi ya mwisho amelipa mpaka ya mwezi wa 5 huu ambao tupo. Kwa hiyo hadaiwi kodi, hajapewa notice, ana leseni ambazo ni halali, ana vibali vyote vya halmashauri, ana vibali vya TRA, na katika vitu ambavyo wamechukua mgambo, sasa sijui wanavitumia kwa sababu gani, lakini wamechukua pia mashine ya EFD ya TRA. Kota, na ile ni mali ya mteja wangu. Tumewaandikia pia TRA kuwafahamisha kwamba biashara mteja wetu imekuwa vandalized, ameivunja, lakini pia amechukua vifaa ambavyo ni vya mawasiliano ya kikodi kati ya mteja wangu na TRA. Kwa hiyo ni masuala ambayo pia tutayafanyia kazi katika hatua zinazokuja, na tutaangalia njia ipi bora zaidi ya kuifanya yanakuja masuala ya kodi, kwa sababu pia uvunjifu ule unaipunguzia mapato serikali na unaitia hasara serikali ambayo inategemea kodi ili kuendesha shughuli zake kwa maendeleo ya Watanzania wote. Mkataba ni wa jiji umetoka tarehe 7 Septemba wenye reference number MD mkwaju L20. Huu ni mkataba unamwambia Bwana George na kampuni yako, fungua biashara, uweke mazingira yafuatayo, uwe na troli kwa maana gari ambalo linatembea, hiyo tela nimeizungumza, ujenge mazingira ya kufanya biashara kwa maana ya choo, mitambo ya kusafisha maji, uweke umeme, vitu vyote hivi viko kwenye mkataba, ni masharti ya kimkataba. Alafu sasa kwa sababu mkataba ni kitu ambacho kinaendelea, tutakuwa lazima, ili moja ya sharti ya mkataba huo ni kwamba kila mwaka lazima uwe na leseni. Kwa amekuwa akipata leseni kila mwaka, na mkataba separate, imetoa reference number yake, alafu ana leseni ambayo kila mwaka halmashauri inatoa, na mwaka huu imetoa, inaisha mwezi Septemba mwaka 2023, walitoa mwaka jana, kwa hiyo inaisha Septemba 2023. Leo ni mwezi Mei, maana yake bado Septemba haijaisha.
Kwenye mkataba huo alikuwa analipa shilingi ngapi jiji?
Kodi zake tumezungumza, alikuwa analipa 446,000 kwa biashara hii ya hapa Rwaps hapa Stanbic, eneo la Stanbic. Lakini pia ana mkataba mwingine kwenye eneo la Njiro pia, kama kuna mkataba pia maarufu, mgawa maarufu ambao pia ni wa Raps vile vile, na wenyewe pia unaendelea. Kitu ambacho tumekinote sasa hivi ni kwamba mwezi huu tukulipia kutoka mwezi Mei kwenda mwezi wa 6, madiwani wamekataza mkurugenzi asitoe control number ya biashara nyingine ya Njiro. Kwa hiyo tunafahamu pia anataka kuvunja Njiro bila pasipo halali yoyote, na biashara zote hizo zina leseni kamili. Tumemwambia kwenye barua yetu kwamba ukiendelea kufanya uvunjifu vile vile tutakushtaki juu ya hilo jambo. Kwa hiyo tunaelewa kuna ila, na kwenye mitandao ya kijamii kwa mfano Jamii Forum wameandika kwamba madiwani waliongwa shilingi 200,000 kupitisha hilo jambo la uvunjifu. Hawajakanusha, sitaki kuamini kama ni kweli, lakini madiwani hao wa jiji la Arusha hakuna aliyekanusha. Kwa hiyo nataka niamini mpaka atakapokanusha, basi mimi na kile ambacho nimekisoma pengine kina ukweli. Nitakupa nakala ya mkataba, sikuwa nimeifanya, nilikuwa na nia ya kutoa hiyo kwa waandishi wa habari, lakini nitaitoa. Ameambiwa afanye biashara ya gari linalotembea au ambalo liko stationed, lakini sharti kwamba liwe ni gari. Kwa hiyo akaweka gari ambalo liko stationed. Sasa masharti kama umekiuka mkataba, utaratibu wake sio kuja kuvunja, utaratibu wake ni kutoa notice, bwana wewe tulikupa masharti haya hujayatekeleza. Kuvunja ni kuharibu uwekezaji. Kwa hiyo hajakiuka masharti ya mkataba wake, yuko within zile premises za mkataba, na wao halmashauri ndio wamefanya kitu ambacho ni kinyume cha sheria na taratibu za kuendesha biashara katika nchi yetu. Hizi taratibu zipo, zimeandikwa na anayepaswa kuzifuata sio tu mtu binafsi, lakini pia halmashauri pia ina wajibu wa kufuata taratibu ambazo zimeandikwa kwenye sheria zetu za ardhi na za upangaji.
Hapa kwenye ujenzi hapo kuna kibali cha ujenzi ambacho.
Yes, kuna kibali cha ujenzi na kilitambuliwa na jiji kama namba 40 mkwaju 21 mkwaju 164. Yale mabanda ambayo yamejengwa, ule uwekezaji ambao umejengwa, jiji lienda ikaipa namba kama vile ambavyo nyumbani kwako kuna namba ya nyumba au kwenye si ndio majengo kuna namba ya majengo, basi majengo haya halmashauri anayatambua kwa namba 40 mkwaju 2 mkwaju 164.
Hilo eneo linalozungumzwa kwamba limevunjwa ni kweli. Ukiangalia katika, sisi tunaendesha jiji kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Ili jiji nataka ieleweke hivyo. Sasa yule ndugu mahali alipojenga pale, katika ramani zetu za mipango miji, ile ni barabara ambayo inaweza kusaidia waenda kwa miguu, lakini inaweza kusaidia tena inapotokea madhara ya moto na mambo mengine. Lakini kwenye ile barabara imepitishwa miundombinu ya maji pamoja na miundombinu mingine ya umeme. Kwa hiyo pale kubwa ni hilo kwamba ile ni barabara, lakini pia hakuna kibali ambacho kimetolewa na jiji ambacho alikiwasilisha. Tulimuomba kwa muda mrefu kwamba awasilishe vibali baada ya kumpa zile notes, lakini havikuwasilishwa. Lakini ukienda kwenye eneo lile utakuta kwamba kuna ujenzi wa kituo cha mafuta unaendelea hapo jirani. Lakini hapo jirani pia kuna benki ya Stanbic. Sasa utaona hapo kwamba unafanya shughuli katikati, shughuli ambayo inahusisha moto. Mapishi, kuna jiko pale na nini, huku kuna kituo cha mafuta, lakini huku kuna benki. Kwa hiyo kwa namna hiyo unakuta kabisa kwamba hapa sheria imekiukwa. Kwa hiyo kilichofanyika pale, tuliomba waondoe wenyewe kwa hiari, kwa sababu upande wa pili ukienda iko hoteli ambao ukuta wa ile hoteli umezidi, lakini yule mwenye hoteli amekubali kuvunja ukuta na kusogeza mpaka kwenye beacon ambayo iko kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo pale hakuna uonevu uliofanyika, isipokuwa kwamba sisi tuliwaeleza kwamba ondoeni, lakini haikuondolewa. Sasa na tayari ilikuwa ni azimio la kamati yetu sisi ya halmashauri ya mipango miji. Kwa hiyo kamati imeazimia, kamati imeleta azimio kwetu, sasa sisi tumetekeleza azimio. Mimi siwezi kusema kwamba wanasiasa wanaingilia mipango miji, kwa sababu kilichoamua pale ni kamati ya mipango miji. Naomba mnielewe. Kamati ya mipango miji imeamua, ambayo ina wanasiasa. Kwa hiyo sidhani kama kuna mwanasiasa ambaye atashindwa kuelewa hili au atashindwa kuelewa ufafanuzi huu kwamba pale kwa mujibu wa mipango yetu ya mji pale ile ni barabara. Na tunachokwenda kufanya sasa hivi, labda niwaeleze tu, baada ya kusafisha pale tutaweka pavement vizuri tu na tutaacha pale ile barabara iweze kupitika, na utaona uzuri wa jambo hilo baada ya utekelezaji huu.